Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni athari za El Nino kugharimu bilioni 986, ukarabati uharibifu kimbunga Hidaya bilioni 84, barabara Dar Lindi Mtwara kujengwa upya, ujenzi yaja na bajeti ya trilioni 1.7, vipaumbele 9. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia kwenda Korea na mikakati ya uchumi, habari katika ukurasa wa 20. Agiza tume ya mipango tathmini ubora wa miradi, habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika Tanzania yaishukuru IFAD miradi ya kilimo uvuvi, habari katika ukurasa wa 3. Rais MCT agwa amwagiwa sifa, habari katika ukurasa wa 20. Daraja mita 390 kujengwa Jangwani, habari katika ukurasa wa 2. Nape apongeza tuzo ya Tehama, habari katika ukurasa wa 20. Ummy amtaja Samia mafanikio wajawazito, habari katika ukurasa wa 4. Kamera kufungwa mizani 56 kukabili rushwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ahadi hewa ujenzi za vuruga wabunge wacharuka wakihoji kutotekelezwa kwa miradi ya ujenzi wa barabara iliyoahidiwa na serikali bungeni. Fratei aweka ushahidi wa sauti Mdee waka kilomita 2035 za lami kota Mbawa. Bashungwa awatoa hofu, asisitiza itajengwa, ataja vipaumbele ujenzi daraja la Jangwani, wanukia msongamano wa magari kupata dawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Upigaji mwingine wa fedha EFD Kigogo mbaroni, polisi yamshikilia kwa uchunguzi, yakiri trafiki kufukuzwa kazi kuchezea mifumo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vivuko Kigamboni sehemu ya 4, mifumo inavyotishia uhai wa TEMESA. Changamoto zilizobainika kwenye vivuko vya Magogoni Kigamboni zinatokana na kucheleweshwa matengenezo, zimeibua mambo mapya. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania kuvuna trilioni 6 ziara ya Samia Korea, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika serikali inatarajia kuingia mkataba wa msaada na mikopo nafuu wa dola za Marekani bilioni 2.5 sawa na trilioni 6.5 kutoka kwenye serikali ya Korea Kusini. Habari katika ukurasa wa 3. Shughuli pevu Chadema Sugu ambwaga Msigwa. Shughuli ya kuwapata viongozi wa kanda tatu za Chadema za Nyasa, Magharibi na Serengeti ilikuwa pevu jana, lakini Joseph Mbilinyi Sugu ameibuka kidedea katika kanda ya Nyasa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbili. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madhara ya El Nino, Hidaya yapata tiba, wizara ya ujenzi yaja na bajeti yenye vipaumbele 9, magari kupimwa uzito yakiwa kwenye mwendo, barabara kupimwa kwa x-ray. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais Samia kuanza ziara ya kikazi Korea, habari katika ukurasa wa 3. Mbakaji watoto jela miaka 90, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mkulima Lawrence Mteta mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Chicago A kata ya Kidatu wilayani Kilombero amehukumiwa kifungo cha miaka 90 jela baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya ubakaji. Mteta alihukumiwa adhabu hiyo juzi mahakama ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro baada ya kuridhishwa na ushahidi ulioletwa upande wa mashtaka. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wajumbe 109 wahitimisha tambo za Msigwa Sugu.
Wajumbe 109 kutoka majimbo 31 ya kanda ya Nyasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wamepiga kura kuamua mshindani mkali wa kisiasa katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa kanda hiyo baina ya aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi na mgombea anayetetea kiti hicho Mchungaji Msigwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wapiga kura wapya 224,355 kuandikishwa Kigoma, habari katika ukurasa wa 3. Nchimbi Makala waanza kunadi sera mkoani Singida, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ulaya yagawanyika Ukraine kutumia silaha za magharibi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Makonda Arumeru yasimamisha watumishi 13, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi, ni mageuzi ujenzi. Gazeti hili likiandika matengenezo barabara, madaraja yaliyoharibiwa na El Nino, matokeo chanya ya kiuchumi, sekta ya kilimo, madini, utalii, ujenzi, miundombinu kuunganishwa SGR, bwawa la Nyerere, ujenzi barabara za mchepuo mizani, usalama barabarani, kuondoa foleni miji mikubwa, ujenzi ukarabati wa vivuko, miradi ya kimkakati viwanja vya ndege, barabara za lami kuunganisha mikoa nchi jirani. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 11 pamoja na ukurasa wa 16 wa gazeti hili, ikipambwa na habari picha ikimuonyesha Waziri Bashungwa. Gazeti hili limeandika Sugu kidedea Msigwa chali, habari katika ukurasa wa 3. Daktari matatani madai ya kutoa huduma za rufani kwenye zahanati, habari katika ukurasa wa 2. Ziara ya Samia Korea kupaisha zaidi Tanzania hadhi kimataifa, habari katika ukurasa wa 4. Wapiga kura wapya milioni 5.8 kuandikishwa, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika Nchimbi akemea chokochoko za ubaguzi ukabila, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika ziara Makonda, watumishi 17 wasimamishwa madai ya wizi wa milioni 600, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga yavunja rekodi zake zilizopita, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni njia panda, mpasuko ongezeka, CCM vigogo wasubiri kamati kuu, Makonda achukua sura mpya. Gazeti hili likiwa na nukuu, kwa suala hili la udhalilishaji kwa wanawake hatutokubaliana na mambo yanayotokea, haiwezekani, tunaomba mtu heshimu wanawake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Chadema kwa waka Bawacha nako mshike mshike viti maalum vya watu wa macho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Ya Lowassa yajirudia CCM, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Bundi atua Shireko, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Uteuzi wa Charles Chijuli kwa mjumbe wa bodi ya chama kikuu cha ushirika mkoani Shinyanga Shireko unaodaiwa kufanywa na mrajisi mkuu umesheheni utata, imeelezwa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Rais Samia kuandika historia nchini Korea ni katika ziara yake ya kwanza inayotarajiwa kuanza leo nchini humo, ambayo itashuhudia mikataba 7 na hati za makubaliano zikisainiwa. Pia kupata mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani bilioni 2.5 na kutunikiwa shahada ya heshima kutoka chuo kikuu cha usafiri wa anga cha Korea. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika vipaumbele 9 vyaanikwa bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Habari katika ukurasa wa 2. Tume ya mipango imebeba dhamana kubwa Dr. Samia. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi akaribisha Ufaransa kuwekeza Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Makonda anusa ufisadi, asimamisha kazi watumishi 17 kwa tuhuma za kuiba milioni 600. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesimamisha kazi watumishi 17 sekta ya afya katika halmashauri ya Arusha iliyopo wilaya ya Arumeru. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika Jamhuri yaomba kipande wenzake kuwa wavumilivu. Habari katika ukurasa wa 19. Nchimbi akemea tabia ya kugawa Watanzania. Habari katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatoa maelekezo baada ya bei ya vocha kupaa, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ni gumzo kwa Tanzania, aendelea kuweka rekodi ya maendeleo. DC Hanang avunja ukimya asema, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makonda awasha moto 13 wasimamishwa kazi, watuhumiwa kwa ubadhilifu wa milioni 600, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika walioipaisha Tanzania kitehama wapokewa kishujaa, habari katika ukurasa wa 3. Silaha makamishna ardhi fanyeni kazi kwa uadilifu, habari katika ukurasa wa 2. Bashungwa ataja miradi ya kuondoa msongamano wa magari katika majiji, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwinyi akaribisha Ufaransa kuwekeza Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Mwasibu mbaroni Karatu kwa kutengeneza mfumo bandia wa EFD, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika polisi mkoani Arusha inamshikilia mhasibu mmoja wa halmashauri ya wilaya ya Karatu akidaiwa kutengeneza risiti bandia za kielektroniki EFD, habari katika ukurasa wa 4. Aliyempa JPM jogoo atoa bungeni na jogoo la waziri, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Simba mpya Mgaboni Matampi. Gazeti hili likiandika Matampi amecheza mechi 24 na kuwa kipa mwenye clean sheet 15 msimu huu, akimpiku Diarra mwenye clean sheet 14. Juni 7 ataelekea timu yake ya taifa itakapocheza dhidi ya Ivory Coast katika mchezo wa kundi F wa kufuzu AFCON 2026. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga Azam zaongozana kuumia viwanja vibovu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Feitoto lango lina faida, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Maajabu ya mchezo wa majogoo, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United njia panda, habari katika ukurasa wa 18. Fainali Jumapili ni Yanga Sports Club dhidi ya Azam, mchezo unapigwa saa 2:15 usiku Amani Zanzibar. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika wanamichezo waifagilia ligi, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika biashara yapania kurudi ligi kuu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Kibibi atamba filamu yake kutamba kimataifa, habari katika ukurasa wa 21. Tuzo TFF kutolewa wakati wa ngao ya jamii, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yavunja rekodi yake ya msimu uliopita, mtani wao ashindwa hata kuzifikia rekodi zake akimaliza ligi nafasi ya 3. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti likiandika mabingwa hao msimu huu wameongeza idadi ya mabao 10 zaidi ya msimu uliopita, kwani wamepachika mabao 71 wakivunja rekodi ya msimu uliopita walipomaliza na mabao yao 61, huku pia ikiruhusu idadi ndogo ya mabao ambayo ni mabao 14 tu, wakati msimu uliopita iliruhusu mabao 18, hivyo kuwa na pungufu ya mabao 4 msimu huu. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika nyota Simba watoa ya moyoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Liva yataka saini ya Ederson, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchukua, asante kwa kuwa nasi.